Anapoitisha Rais wa Jamhuri ya Muungano kikao cha chama, nimo. Kwa kila wakiwaza mipango na ushauri, na mimi nimo. Kila wakipanga mambo gani yafanyike kwenye nchi, nimo. Na kwa sababu hiyo, mafisadi, wala rushwa, waliokuwa hawamtakii mema Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi 2025 wanaweweseka kweli kweli huko waliko CCM oye. Na wengine wanahangaika kufanya fitina fitina. Na wala sasa hivi mtasikia mawe mengi sana yatarushwa kwa mtoto wenu mimi. Lakini kwa baraka hizi mlizonipa na kwa ulinzi wa Mwenyezi Mungu nitawapiga kweli kweli. Wanahangaika, watatengeneza kila namna, watalipa watu, watasema maneno ya hovyo, watasema huyu anaingilia huku, kule anatokea. Hiki chama ndio kiliounda serikali. Kuna watu wanaumia, hata mimi nikimhoji waziri, kwa nini ulitoa ahadi na ahadi yako hujatekeleza? Wanaumia ni wananchi, wanamlaumu mwenyekiti wangu na mimi ndio msemaji wake. Eti nikihoji wananuna, oh, mbona anahoji yeye nani? Rudini kwenye katiba ya chama, someni mamlaka na nafasi ya mwenezi, jifunzeni kujua ukubwa na heshima ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama msemaji wa chama narudia tena, narudia tena, viongozi wa serikali wajipange kweli kweli. Hatutakuwa na msalia mtume kwenye utekelezaji wa ilani. Na mimi nawaambiaga watu, hii nchi haina upinzani. Ukiona kuna vurugu, jua ni maneno yanatoka CCM yanapelekwa kwa wapinzani ili wapinzani waishambulie nini? Serikali ya CCM. Hata zaidi ya hapo, nimekabidhiwa fimbo hapa ya Nsumba Ntale. Na mzee wakati anaielezea hii fimbo aliposema kuna wakati unakutana na uchafu unaweka pembeni, alafu yale mazuri unayaweka kwako. Nikasema barabara. Hapa akasema kuna sehemu kuna utelezi, utatumia fimbo hii kusimika ili usiteleze, uendelee kutembea. Nikasema barabara. Lakini akasema kuna mahala utatumwa na wazee, utafungasha vitu hapa vitaning'inia, utaendelea kuvilinda. Nikasema naam, hapo ndipo penyewe. Kwa hiyo wazee wangu nawashukuru sana kwa baraka na kibali mlichonipa cha kufanya kazi. Na mimi nimewaambia watu, aliyetutambulisha Samia ni Magufuli. Magufuli ndio katuletea Samia. Hivi leo kweli kanda yetu ya Ziwa unamchukia Samia alafu unasema unampenda Magufuli kweli? Mimi niliyekuwa na Magufuli kanipa nafasi ya kuwa msemaji wa chama. Asiwepo mtu miongoni mwetu anapita kutuchonganisha. Na hapa katikati liliibuka kundi la walafi tu, walio wa madaraka, wala rushwa, walafi, wakatengeneza mgogoro ionekana kama vile Dr. Samia kanda ya Ziwa haitaki. Nikiwaulizeni wazee wangu hapa, tunyoshe mikono, wangapi hawamtaki Dr. Samia? Hakuna. Wangapi wanamuunga mkono wazee wa Mwanza? Vigelegele kwa kina mama, Panama, virusi kwa wazee wangu. Safi sana. Na kwa sababu gani tunamuunga mkono? Sio kwa sababu ya sura yake, sio kwa sababu ya dini yake, sio kwa sababu ya kabila lake, bali umahiri wake wa kusimamia chama na kutuletea maendeleo pasipo kubagua mtu. Moyo wangu ulisukumwa, sikulazimishwa na mtu, na wala sio mama aliyenituma. Nikasema ikimpendeza Mungu tupate angalau mwanamke wa kwanza kiongozi katika ngazi ya taifa. Siku moja maneno nikaitamka na nafasi yenyewe, tupate makamu wa rais wa, kwa sababu nilitamani kutoka moyoni, tena mwaka 2014 mwezi wa pili. Kama nilitamani kutoka moyoni, maana nalo jukumu kile nilichokitamani kwa Mungu akitunze, akilinde, akiendeleze. Lakini 2015 ndugu yangu, kaka yangu Magufuli, rafiki yangu kipenzi sana, ambaye mimi namkubali kweli kweli. Ulongosha kwamba ngosha hapa sana.
Alikuwa mwanaume yule bwana. Yule Nama alikuwa mwanaume. Yeye pamoja na mambo yake yote akasema huyu ananifaa kuwa msaidizi wangu namba hiyo. Ameonyesha mfano kwa kuiunganisha nchi. Kila mtu amemuita njoo tusemezane. Jambo gani gumu lililonalo ambalo hatuwezi tukalifanya kwa pamoja? Waliokuwa wanajiita wapinzani miaka hiyo amewaita. Waliokuwa wanasema sisi hela zetu zimechukuliwa kwenye mabenki amewaita. Waliosema mimi biashara yangu niliumizwa amewaita. Tunataka rais wa namna gani tena? Kwa kuwa mmenipa baraka nikafanye kazi, basi baraka hizo ziende pia kwa yule aliyenipa nafasi ya kufanya kazi. Kwa nafasi ile ya uongozi ile ina watu wengi wanaomzunguka, na kila taarifa zinamfikia kutokana na watu walioko karibu yake. Basi Mungu akampe wasaidizi wazuri watakaompa taarifa sahihi, watu wasiokuwa na hila wala chuki, ili naye akapate kuifanya kazi ya taifa hili katika ukamilifu mkubwa. Chama kinawataka watumishi wote wajitathmini. Je, wanatenda haki? Je, wanafanya kazi kama ilani inavyotaka? Je, leo akija kwenye ofisi yako Dr. Samia Suluhu Hassan akakuona unapomhudumia yule mwananchi, ndivyo atakavyoridhika kwamba naam, huyu ni mtumishi wangu anamhudumia vyema mwananchi wangu? Au ataondoka na masikitiko makubwa kwa utumishi wako mbovu ulioongozwa na tamaa za rushwa pasipo kujali haki? Hii ni kauli ya chama kwa watendaji wote wa umma wajitathmini. Chama kinawataka madiwani wote na wabunge wote. Sasa ni wakati mwafaka wa kueleza kazi nzuri na utendakazi bora uliofanywa na Dr. Samia. Sio kusubiri mikutano ya viongozi wakubwa wa kitaifa ndio mnang'ang'ania microphone mwanze kueleza miradi, na kitahitaji ripoti kuanzia diwani mpaka mbunge. Sema wazee wangu, tamko hili ni tamko rasmi la chama likiwataka madiwani na wabunge waeleze utekelezaji wa ilani wa chama chetu kwa kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Samia, kwa sababu wanayo matokeo. Chama chetu kimesema binadamu wote ni. Kwa nini anaenda kinyume na ilani? Kwa nini anaenda kinyume na kiapo cha chama? Kwa nini anaenda kinyume na katiba yetu? Lakini pia na mapenzi ya Mungu. Viongozi wa dini, ikemeeni rushwa. Na nafikiri viongozi wa dini tutafute mafundisho yanayoweza kuwaonyesha watu laana ya pesa inayolia. Watu wengi hawajui kama pesa inaongea. Watu wengi wananyang'anya ardhi za watu, hawajui kama ardhi zinapiga kelele. Hebu viongozi wangu wa dini, tuanze sasa hivi kujielekeza kwenye mafundisho ya kuwaonyesha watu, kwa sababu labda wanafanya kwa sababu hawajui, lakini tuwaonyeshe pesa ya rushwa ni hatari sana. Ndio maana watu wengine akifa kila kitu kinasambaratika, kwa sababu hakukipata kwa njia halali. Kwa chama kinakemea rushwa na kingependa kuwasihi wanachama na viongozi wasijihusishe na. Kwa niwaombe sana wazee wangu kupitia baraza hili na viongozi wangu wa dini, hebu tuwaelekeze watu, tuwape mafundisho waone hatari ya rushwa. Sambamba na hilo, wazee wangu, chama hiki mmekijenga, sisi tunalisi matunda ya kazi ya mikono yenu. Nikiondoka hapa bila kuwachangia angalau hata kidogo, pamoja na sijapata mshahara, nitakuwa siwatendei nini?
Na mimi kwa sababu najua fedha inaongea, na mimi nataka niipande fedha kwenye mioyo yenu katika mchango wangu. Mheshimiwa, nitaomba niwachangie milioni 5 kwenye baraza la wazee wa mkoa wa Mwanza, ikiwa na mimi sadaka yangu na mbegu yangu ya kutambua kazi kubwa nzuri mlioifanya ya kutufanya hata sisi leo tukawepo, vinginevyo hiki chama kisinge. Katika nchi za Afrika vyama vingi vimepotea, hata majirani zetu hapa KANU haipo tena, lakini nyinyi wazee wetu mlijitoa, mlitembea kwa miguu, mlitoa michango yenu, mlihamasishana, mkakijenga TANU, mkaijenga SP. Wakati Mwalimu anaunganisha kupata CCM mlikuwepo. Kwa na mimi natamani kushiriki katika baraka hizo za kuhakikisha kwamba kazi mlioifanya na mtakaoendelea kuifanya, angalau mkienda kuprinti muwe na kahela kutoka kwa mtoto wenu.